Yes, mtazamaji wa BIN K TV, kama nilivyokuambia tutakuwa na interview jioni ya leo, na mjengoni hapa niko na ndugu David, King David ambaye yuko mjengoni kabisa na ametoa wimbo wake siku hizi ambao unaitwa Ngongongo, ambao ni matata kabisa, na leo tutauplay hapa kwenye BIN K TV mjengoni kabisa, na tuko naye, tutausikiliza kabisa na tutamwachia nafasi ya kuperform peke yake kabisa. Tuko naye kwenye mjengoni ambaye ni King David kwenye BIN K TV, na ametoa wimbo wake siku hizi ambao unaitwa Ngongongo, ambao ni wimbo wa kimapenzi kabisa, anaimbia wasichana wazuri kabisa, na hata wewe msichana unaweza ukamwimbia mpenzi wako pia ambaye ni handsome kwako, na acha tusikilize kabisa. Yeah. Yeah.
Ikibidi leo unipe vile vitamu minifaidi, nikuchikuchi leo ujifunike kashuka kwa kibaridi.
Hey. Yeah.
Leo usiku tutacheza kidedea, nakupa yote bila kupima.
Hey. Hey.
Hey, hey.
Hey. Hey.
Oh, ay, ay, ay. Yeah. Na vile nyuma umejaza hicho, wao ni kutwa wanawinda, mabosi wanakunyapia, oh, mwenzako roho yanidunda, ah, mwenzako na wivu mama na wivu, wasije kula mbivu itaniuma, aibu aibu, wasije walimwengu wakatuna, heyo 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 heyo, nipe ile michezo ya kangamoko, heyo heyo, leo nipe michezo ya baikoko, heyo heyo, nipe ile michezo ya kangamoko, ngongongo, ngongongo,
Hey. Nganganga. Nganganga.
ngongo, oh, leo patawaka moto, ay, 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 ay.
Nganganga. Nganganga.
Yeah.
Okay, tulikuwa tunasikiliza wimbo wa Ngongongo kutoka kwa King Davido, na kabla ya yote tutaweza kumwachia microphone apate kutuimbia kabisa live, maana hapa tulikuwa tunausikiliza kupitia tulikuwa tunausikiliza, lakini tunataka tusikie sauti yake kabisa live, na ndio maana tunataka tumwachie nafasi King David apate kutupa, yaani aperform akiwa live kabisa, tumsikie sauti yake ikiwa ni live. Asante sana, karibu sana King David.
Asante sana. Mwali kibidi leo unipe vile vitamu minifaidi, nikuchikuchi leo ujifunike kashuka kwa kibaridi. Leo usiku tutacheza kidedea, nakupa yote bila kupima. Ukisimama utanita upepea, ukiinama nasimama wima.
King David ni kama hivyo ulivyosikia akiimba live kabisa.
King David, ni kipi ambacho kilikusukuma mpaka uimbe ama title ya wimbo ikuwe Ngongongo? Ni kipi ambacho kilikusukuma kwanza ufikirie kwamba huu wimbo nitauita Ngongongo?
Ya, unajua wakati mtu anatunga wimbo kwanza ya huwa unakujaga fikra, yani idea nyingi sana unaona, yani ya na huwa majina mengi sana ya wimbo yanatokana na yani kitikio, unaona, ya ile kitikio, unaona kitikio yangu inaenda kwa jina fulani.
Aha. Okay. Mhm. Okay.
Ndio maana wengi wa tunatumia sana zile jina za kitikio, na hiyo ngongongo najua mwenyewe ushaelewa.
Mhm. Okay.
Haina haja kuzungumzia sana.
Bwana King David, tunataka tujue kwanza.
Yaani kama gisi unavyosikia, yaani leo patawaka moto ngongongo.
Aha. Mhm. Okay. Sawa King David, ni nani msichana nani ambaye alikuvutia mpaka ukamwimbia huo wimbo?
Yeah.
Ni nani ambaye ulimuona huyu anastahili kuimbiwa wimbo kama huu?
Asante sana. Unajua kifupi naweza kusema sijamwambia, yani sijamwimbia msichana mmoja.
Aha.
Yaani nimeimba ili kiwe kivutio kwa wasichana wote.
Aha. Okay.
Unaona, sababu tunaweza kusema dunia sasa hivi
Mhm.
jinsi inavyoenda. Ya, unajua wasichana wengi sana wanavutiwa na vile vitu vitamu vitamu zaidi sana. Sasa tunatia nguvu sana kufocus sana kwa yani kwa kuwatengenezea mambo mazuri sana ambayo yatakuja kuwavutia sana, na sio tu wasichana, hata kwa wanaume pia wanaosikiliza wanasikiliza tu wanasema yani hii ngoma sana imenivutia yani yani naitamani hata nipige pembeni ya mwanamke wangu, mke wangu au mchumba wangu, vitu kama hivyo ya.
Okay. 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 Mhm. Okay, Tunataka tujue kwanza jinsi gani ulivyoingia kwenye muziki na ulianza lini yani ulianza lini kuweka music yako, na tumeona huko kwenye YouTube. Kwa hiyo ulianza lini kuweka music? Yani na nani alikuinspire kuingia kabisa kwenye music?
Naweza kusema kwanza kwenye music si kwanza kwa nimeweza toka Afrika.
Aha.
Afrika nini inspire sana kuingia kwenye music ni kijana mmoja ambaye anaitwa kwa jina maarufu sana kama Chance Classic.
Aha. Okay.
Baadhi ya wengi sana wanafahamu, ni kijana ambaye nilikuwa naishi naye sehemu moja, village moja.
Okay.
Yani mtu ambaye amenifuata sana, David, mbona tunaweza tukaimba?
Okay, ningekuomba David usogelee kwenye microphone ama uisogeze kabisa microphone kabisa kwenye, yeah, ikuwe karibu yako.
Yeah. Oh, right. No, yeah. Sasa wanawake poa, hata acha tujaribu. Ya, tumejaribu, tulianza kama mitaani tu, sababu ni sikumbuka kama ilikuwa mwaka gani, lakini nikikumbuka ni mwaka 2015.
Okay.
Ya, nikikumbuka kabisa. Tumeanza kuimba na kundi tukalipa jina la Peace Band.
Okay.
Tuliimba sana nyimbo nyingi sana za kuvutia wakubwa, tulipendwa sana pale ya pale King, sana nyimbo zetu zilikuwa za zaidi sana za kuelimisha, ya zilipendwa sana hadi kipindi nikafikia nikakuja hapa.
Mhm. Okay. Mhm.
Kuja hapa siku give up.
Okay.
Ya, ila si unajua tena kuja hapa yani ile yani kusema acha sasa nianze, yani vigumu kidogo kutokana na support watu, na zaidi sana hii studio nazo zinatusumbua sana.
Mhm. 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 Okay. Okay.
Ya sababu kufanya vitu kama hivi ni lazima hadi ulipie, ni pesa zako mwenyewe.
Okay. All right.
Yeah. Hapa nimekaa kabisa kama miaka kadhaa hivi siimbi, sifanyi chochote kabisa.
Mhm.
Yaani nikaona da, yani hapa hivi nimefeli kimuziki kabisa, lakini kusikiliza wenzangu kina Kizee ambao tulikuwa nao, wakina Chance, kuna mdogo wangu yuko Missouri, SP Pisco ambaye tulikuwa naye kwenye bendi yuko Afrika.
Mhm. Mhm.
Ni sasa wanaendelea wanaimba. Ya Chance akaimba na msanii mmoja maarufu sana ambaye ametoka ku bendi ya Moto Band,
Mhm.
Beka Flavour.
Aha.
Ai, kwa mbona wenzangu wanaendelea sana vipi bwana? Sasa mimi vipi bwana?
Mbona unasinzia hivi?
Ya, hamna. Acha.
Ni saa kuna kipindi nilikuwa naenda kutembelea rafiki yangu ambaye anaitwa Nice Power, ni mwimbaji wa gospel.
Mhm. Okay.
Ya kufika pale nikakuta ma studio pale. Hii, rafiki yangu kumbe una vitu hivi ya mzuka ukapanda pale sasa.
Mm.
Na yani hapa jinsi nimeona hivi vitu, kuna idea ambayo moja imekuja ya mziki mmoja, mziki wangu wa kwanza wa Afrika ambao nimepiga tu, yani ni freestyle tu kwenda mbele, si ukalia chini eti ni utunge nini, hapana, ilikuwa pale pale yenyewe.
Mhm. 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 Yaani imetoka kichwani.
Yeah, imetoa kichwani. Iko YouTube ya huo wimbo upo YouTube ambao unaitwa Africa.
Okay. Kweli. Alright, tutaucheki baadaye.
Yeah. Yeah. Nikaingiza vocal na yeye akaingiza vocal mpaka wimbo kamalizika.
Okay.
Nikatengeneza pale nikarusha hapo hapo ndio kipindi ambapo mimi nimefungua YouTube.
Oh.
Nikaingiza. Yeah, wimbo wa pili ulikuwa wa kwake lakini akanishirikisha. Yeye ametoka Uganda, hajui Kibembe. Sasa akaona jamaa, ingiza kwanza vocal moja Kibembe hapo, wewe anza hapo.
Mhm.
Ya, nikaingiza pale.
Mhm.
Ni gospel lakini nikaingiza na yeye akaingiza, nikaingiza mwisho mziki ukaenda.
Mhm.
Ya, nimekuja hapa Sioux Falls, ya, nilikuwa Washington, sasa nimehamia hapa Sioux Falls.
Mhm. Mhm.
Nimeanza na huu lakini sio huu, nina yani ngoma ni nyingi sana.
Una nyimbo nyingi
Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae vizuri.
kweli eh?
Yaani wajiandae kabisa sababu ngoma ambazo zinakuja ni kali sana, ni kali sana.
Ni hatari. Okay.
Yaani nikaamua kwanza nianze kwanza na huu, niwatolee kwanza huu, alafu baadaye sasa kutakuja zile kali kali, yaani na mawe.
Okay. Alright.
Yeah.
David, ngoja tuingie kwanza kwa upande wa wazazi. David, wewe una wazazi wangapi hapa Marekani? Una baba, mama,
Ya wote wapo.
wote wapo na wadogo pia.
Wapo. Wote wapo.
Umeoa ama?
Mimi.
Aha. Mbona unacheka sasa?
Aya, rafiki yangu. Ya, mimi nimeoa.
Kweli umeoa.
Yeah.
Okay. Vipi sasa mwanamke wako ama familia yako inavyokutazama ama unavyokwenda kuimba imehakiki kabisa ama imesema kwamba ni kazi nzuri pia na wakakublesi kufanya kazi hiyo?
Cha kwanza familia yangu hainaga tatizo.
Mhm.
Cha kwanza yani hainaga tatizo. Yaani chochote ambacho mimi napenda kufanya wa kwanza kunisupport ni wenyewe.
Okay, vipi kwa mke wako?
Yaani tukienda kwa mpira wananisupport sana.
Aha.
Tukienda yani kwa music yani hapo sana usisemi. Hapo tena wanapenda sana kusikiza nyimbo zangu.
Kweli.
Sana sana sana.
Vizuri sana.
Yeah.
Sasa David, umesema kwamba wimbo wako wa kwanza ulikuwa umeutolea Washington na wa pili umeutolea hapa. Kwa hiyo umekuwa na gap nyingi ambazo yani umepitisha sehemu nyingi kwa kutoa nyimbo nyingi nyingi. Ilikuwa inatokana kwanza na studio, si eti eh?
Yeah.
Na vipi sasa umeweka audio na vipi tutarajie video lini?
Ni video hapo, wasubiri tu.
Ni kweli eh?
Kila kitu kitaenda fresh.
Maana watu huwa wanavutiwa sana na video.
Najua.
Ni kweli, na tutasikiliza wimbo mpaka tunaochoka, tunasubiria sasa video mpaka tunachoka.
Yeah.
So kweli eh?
Video soon natoka. Yeah.
Kwa hiyo David, mafriends wako wategemee nini kwanza?
Kitu ambacho naweza kuambia kwanza ni mafriends wangu wategemee vitu vizuri sana.
Kweli.
Sababu najiandaa, najiamini na utunzi wangu ni utunzi wa hali ya juu sana.
Mhm. Kweli.
Unajua mimi ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye, cha kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza wenzangu.
Mhm.
Nasikia huyu ameimba hivi, huyu ameimba hivi.
Mhm.
Nikishasikiliza wote najua sasa mimi sasa nitatoa kitu gani ili kije kuwa bora zaidi.
Mhm. Okay.
Ndio waga mimi na sababu nakaga chini sana, yani utakuta hivi kuna wimbo ambao nautengeneza hivi, umeshachukua mwezi na ukalia tu chini tu.
Aha. Okay.
Ya, sipendi kurupuka kurupuka tu, unaenda studio unaimba, unatoa watu
Hauelewi.
hawakuelewa, huyu jamaa ameimba nini hivi?
Aha.
Inabidi tulie, relax. Ndio maana tunaona wasanii wakubwa wanafaa miaka, yani utakuta huu wimbo wangu nimeutengeneza toka mwaka fulani, unaona, yani anakalia chini aone wimbo wake utatokaje ili yani ikije kuwa kivutio kwa watu.
Mhm. Ni kweli ya. Okay.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unazipata katika uimbaji wako?
Hakuna changamoto yoyote.
Kweli.
Yeah.
Hakuna comment ambazo ziliweza zilikuja tofauti na wewe ukasema hapa ndo naacha kabisa?
Comment zipo.
Ya, sasa kuna
Comment gani ambayo uliiona na ukasema ni hii, naacha kabisa kufanya muziki?
comment ambayo imetoka ni mziki fulani hivi ambao niliweka YouTube kimakusudi.
Aha. Aha.
Ila huo wimbo upo ni audio lakini ila napenda niurudilie tena niimbe wa mix vizuri.
Ah. Kweli. Okay.
Ile audio imetokana na producer ambaye alitengeneza, alimix ni wa gospel.
Alimix. Kweli.
Sasa mimi sio wa gospel, unaona ya sasa ameshindwa kutengeneza kile kitu ili kiwe kizuri, amemix vibaya sana.
Kweli. Mhm. Mhm.
Unaona sasa huu wimbo nikaona hapana, acha niuweke kimaksudi ili nione comment za watu zitakuwaje.
Mhm. Mm.
See comment zilizotoka hapo.
Mm.
Nikasema jamaa vipi? Lakini nilishukuru kwa sababu unajua mtu akikwambia ukweli inabidi uzingatie ule ukweli ambao amekwambia.
Aha. Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Anataka ufanye kitu kizuri kabisa ambacho kitakupeleka sehemu ambapo utajihisi kwamba nimefika kabisa.
Yeah.
Yeah. Vipi kuhusiana na zile comment ambazo zinasema ushakuwa na mke kweli?
Najua. Yeah.
Sasa unajua kuna comment ambazo zinasema wanapenda umkaka. Sasa unapita nazo aje hizi?
Unajua kupenda mtu ina njia nyingi sana.
Aha.
Anaweza nampenda ukaka kwa njia ya uimbaji wako, nampenda ukaka kwa njia ya style yako ya mavazi, unavyojiweka, ya vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si yani upendo tu sio eti upendo yani wa mahusiano, hapana, sio hivyo ya.
Okay. Unatarajia kuoa wake wangapi?
Ni moja tu ya huyo huyo.
Mmoja. Okay. Vipi sasa mwanamke wako anapokuona ukiwa na kwenye kundi za yani kwenye kundi ya wanawake anajisiaje?
Kwanza sikuzoea.
Hawakuzoea.
Ya sikuzoea vitu kama yani kujiunga na wanawake, hicho ni kitu ambacho sikukizoea.
Kweli? Asiwe ni mwanamuziki bwana eh?
Najua mimi ni mwanamuziki, lakini yani kitu cha kujiunga na wanawake hicho ni kitu ambacho sikukizoea toka Afrika.
Kweli.
Yeah.
Alright. Kitu gani ambacho haupendagi kukifanya?
Sipendaje kufanya.
Mhm.
Unajua mimi ni mtu ambaye sipendaje kufanya ujinga, unajua.
Kweli.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho unakifanyaga ukiamka?
Nikiamka asubuhi, kwanza mimi mwanangu yani kuamka asubuhi kwangu mimi ni vigumu sana.
Asubuhi tu. Ehe. Ah, okay.
Mimi ni mvivu sana kuamka asubuhi, unajua.
Sawa, unapoamka unafanyaga nini?
Yeah.
Kitu cha kwanza.
Kama ni weekend, kitu cha kwanza ni sababu mimi natumika asubuhi unajua.
Aha. Ah, okay.
Ya mimi naamka saa 11, saa 12.
Okay.
Ya saa 12 naoga, najiandaa naenda kazini.
Mhm.
Lakini kama weekend naamka, kitu cha kwanza ni mimi naoga, mimi napenda sana cha kwanza kuoga.
Mhm. Ah, okay.
Ya cha pili hapo napenda kwanza nile. Sana naamkaga sana na njaa.
Okay.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah, napenda nile.
Ni lazima ya.
Ya baadaye mimi napenda sana kuangalia TV.
Mhm.
Ya sana
Na ukiwa unaangalia TV, huwa unapendelea sana kuangalia movie ama music, ni kitu gani ambacho unapendelea sana?
music. So kwa jinsi ninavyoangalia na ndio jinsi ninavyoimba, yaani napata ile sauti.
Mhm. Okay.
Utakuta yani naimba sana hadi hapa kuna washa hivi. Ya napenda sana kitu kama hicho.
Okay. Kitu gani ambacho huwa kitaki kukifanya?
Sitaki kukifanya.
Mhm.
Vitu ambavyo mimi sipendi kuvifanya ni vingi sana.
Okay. Tutajie kimoja ndo tunataka tujue ya kimoja.
Kimoja tu.
Tunahitaji tujue kimoja tu.
Vitu ambavyo mimi sipendagi kuvifanya ni vile vitu ambavyo unajua vitu ni vingi sana. Hadi cha kwanza mimi ni mtu ambaye sinaga vitu vingi sana ya kufanya. Mimi ni mtu wa nyumbani sana.
Okay.
Ya sasa kinaweza kama ni kitu gani ambacho mimi sipendagi kufanya hapo.
Sijui kama naweza kujibu rafiki yangu.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Mimi kama kuna kitu ambacho mimi nimekiona hiki mimi siwezi kufanya, hapo sifanyi.
Kweli.
Yeah.
Sasa kipi ambacho unafikiria ili music yako ikue iende ulimwenguni zaidi?
Kitu ambacho mimi nakifikiri kwa sasa hivi, cha kwanza kitu ambacho kinawaka kwenye fikra zangu sana mimi, yani cha kwanza nataka nifungue lebo.
Lebo. Unaifungulia hapa Marekani ama kwetu ambapo tumetokea?
Mimi nitaifungulia hapa kwa sababu hapa ndo ninapoishi.
Kweli eh?
Hapa ndo ninapoishi. Kama Afrika itafika, itafika baada ya baada itafika, lakini yeah.
Uh-huh. Kweli. Okay. Sawa. Hapo huko kwenye BIN K TV, na wewe ndo mtu wa kwanza kufungulisha interview kwenye hivi vyombo kabisa.
Yeah.
Ubarikiwe sana kwanza.
Asante sana.
Na kiukweli nimependa muziki wako, unaimba vizuri na maandishi yako, sauti yako iko vizuri na natumaini watu watapenda ukiendelea, maana sisi mashabiki hatupendagi mtu anatutolea ngoma anatukalia miaka miwili ama miezi ya mingi huko, sisi hatutakagi hata tumfuatilie, unaona. Lakini mashabiki huwa wanapenda kwamba unatoa ngoma, unapumzika kidogo, unatolea ngoma video kali. Unajua siku hizi watu wanaangalia quality ya video na jinsi ulivyocheza kwenye video yako.
Na
Kwa hiyo huwa tunahitaji sana video. Sasa wewe umetuambia very soon, kama muda gani hivi tutarajie video?
siwezi nikasema muda, sababu nitakuwa kama naongopa hivi.
Kweli eh?
Unaweza ukasema eti muda fulani video inatoka, afu tena huu muda unaona mambo yakata kubadilika, so unajua yeah, yani siwezi nikasema eti ni muda fulani siku fulani amna, lakini soon tu nafikiri video itatoka.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, wala wasiogope.
Vizuri sana. Umesema kwamba kuna video kuna music ambayo ulitoa zamani. Tutaomba tuusikilize pia. Na unaweza ukachukua hapo ukatupigia muziki hapo ili tusikilize kabisa.
Okay.
Yeah. Yes, tuko na King David kwenye BIN K TV. Tuko mjengoni kabisa. Sikiliza muziki mwingine huo kutoka kwa King David. Muziki wenyewe unaitwa Africa. Naipenda nchi yake ama naipenda Afrika yake.
Tuishi pamoja na ndugu zangu, nisitesahau nchi yangu, kwa kuniweka na ndugu zangu.
Marafiki zangu wamenipa asante sana ndugu zangu, kushirikiana kwa pamoja. E Baba Mungu, niwe pamoja ndugu zangu. Africa, I like you. Africa, I love you. Africa, I need you forever and ever. Africa, nakupenda. Africa, nakuhitaji forever, milele. I will love you. I will need you. I will not forget you. Africa, nakujali, nakupenda, sitokuacha daima milele. Eba.
Yes. Tuko pamoja na King David kwenye BIN K TV na tulikuwa tunasikiliza Africa music kutoka kwa King David. King David, unaimba vizuri kabisa na mimi nakutakia safari njema kwenye music yako, na unajua we mwenyewe ukigive up na mashabiki pia wana give up.
Asante sana.
Unajua hilo
Ni kwenye mziki bro, siwezi give up. Kwa nimetoka mbali sana.
kweli eh? Uh-huh.
Ah, ni historia ya mziki wangu mimi.
Uh-huh.
Na nimetoka mbali sana.
Okay.
Yeah.
King David, acha nikwambie kitu, nikuombe kitu cha mwisho ambapo utaweza kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama kwenye BIN K TV.
Ah, marafiki zangu, mashabiki zangu, kitu ambacho naweza kuambia cha zaidi sana, yaani watarajie tu vitu vizuri kutoka kwangu, wategemee vitu vitamu sana ni kutoka kwangu. Yaani nitawaletea vitu ambavyo wanavyovitaka wenyewe, nitawaletea vitu ambavyo yani vitakavyowapendeza, yani wakae pamoja na mimi, wasubirie mambo yatakuwa mazuri kabisa, na wazidi kusubscribe yangu channel ya King David.
Okay.
Yeah,
Okay.
mambo yatakuwa poa kabisa.
Vizuri sana kama anavyowaambia, jaribu kusubscribe kwenye King David ili upate kupata ukuwa wa kwanza kupata nyimbo zake kwenye channel ya King David. King David, acha mimi nikuombe, nikwambie kwamba asante kwa kuja kwanza, na tutakuwa pamoja, tupo kabisa hapa hapa ndo mjengoni, na karibu sana kwa leo.
Asante sana.
Asante sana.